Tarehe 1 Oktoba 2024 inaingia kwenye rekodi mara baada ya Iran kuanzisha mashambulizi makali sana ya makombora katika taifa la Israel, ambapo kwa muda wa lisali moja tu Iran wamerusha makombora zaidi ya 200, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba Israel yenyewe imesema kwamba inaona yani ni kama movie, yani hawaamini kile ambacho kimetokea. Na hii ni mara baada ya Iran wenyewe kutangaza kwamba kitendo cha Israel kufanya mashambulizi kule Hezbollah pamoja na Lebanon ni kitu ambacho kimewaudhi sana watu wa kule Irani. Sasa taarifa ambazo zimetolewa ni kwamba kule Jerusalem Magharibi wametangaza kwamba hivi sasa hali ni mbaya, na vikosi vya ulinzi vya Israel vimetangaza kwamba maeneo hayo ni hatari na hakuna mtu ambaye anatakiwa kusogea katika maeneo hayo kutokana na mashambulizi ambayo yamefanywa na watu wa Iran kwa kuisaidia hiyo Hezbollah. Na ifahamike mashambulizi haya yanaanza wiki mbili zikiwa zimepita baada ya Israel kufanya mashambulizi makali sana kule Hezbollah pamoja na Lebanon na kupelekea vifo vya viongozi wakubwa akiwemo yule kiongozi Bwana Hassan Nasrallah, ambapo tuliona Iran imetangaza ikasema itahakikisha inawasaidia watu wa pale Lebanon pamoja na Hezbollah kulipiza kisasi katika maeneo hayo. Miji ambayo mpaka hivi sasa imeshambuliwa ni pamoja na Tel Aviv, lakini kama itoshi mji wa pale Bethlehem ni miongoni mwa miji ambayo imelengwa na makombora mengi sana kutoka kule Irani. Taarifa ambayo imetolewa na msemaji wa kule wa jeshi la IDF anayefahamika kama Daniel Hagari amesema hadi hivi sasa bado hawajatoa tathmini kamili ya namna gani ambavyo wameweza kushambuliwa, na amesema zile Iron Dome na zenyewe zimeshindwa kufua dafu katika eneo hilo, na hali hii imepelekea kutangazwa kwa hali ya hatari katika maeneo hayo. Mashambulizi mengine yameendelea kusikika katika maeneo mbalimbali, hii ikionyesha kwamba mashambulizi haya ambayo yalianzishwa inadaiwa kwamba asilimia 80 yamegonga maeneo mbalimbali ya kule Israel, na wimbi la pili linatarajiwa kuanza saa na wakati wowote ule. Kimsingi ni kwamba Israel hawaamini kile ambacho wanakiona mara baada ya kutokea kwa mashambulizi haya ambayo yamefanywa na watu wa kule Irani. Na katika maeneo ya Nevatim ambapo huku kuna kambi ya jeshi imeshambuliwa vibaya mno na haya makombora ambayo yanatoka kule Irani, na maeneo mengine ambayo yameshambuliwa ni pamoja na kule Tabriz. Yani ni kwamba vikosi vya Iran vilianzisha mashambulizi yake kupitia pale Tabriz, ambapo walitumia zile BALESTIC kufanya mashambulizi haya makubwa sana katika eneo hilo. Na maeneo mengine ambayo nimewaambia kwamba yamekwisha kushambuliwa ni pamoja na hizo Tel Aviv ambao ni mji mkuu kabisa wa Israel, pamoja na hayo maeneo ya Bethlehem na miji mingine mikubwa katika taifa hilo la Israel. Hadi hivi sasa hatujaona taarifa yote kutoka kwa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akielezea juu ya tukio hilo ambalo limetokea, mashambulizi ya kushtukiza. Na mashambulizi haya yanakuja saa chache sana wakati tulipomuona Waziri Mkuu wa Urusi Bwana Mishustin, ambapo alitembelea kule Iran na alikutana na rais wa kule Iran na walizungumza mambo mengi sana. Miongoni mwa yale ambayo waliyazungumza ni pamoja na namna gani ambavyo wanaweza wakafanikiwa kuweka ulinzi pamoja na kujilinda dhidi ya mamluki ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi kwenye maeneo hayo. Nimeona kupitia ile Israel Defense Force ambao ni jeshi la kule Israel wametangaza wakasema ni ukweli Iran imefanya mashambulizi makali sana katika jiji la zamani la pale Jerusalem, ambapo wanasema huko ni miji ambayo kuna Waislamu, kuna Wakristo, lakini pia kuna Wayahudi. Wanasema jambo hili halikubaliki hata kidogo. Na taarifa nyingine inadaiwa kwamba zaidi ya watu milioni 10 wameguswa na mashambulizi haya ambayo yamefanywa na hao watu wa Irani.
Tunasubiri tuone majibu ya watu wa Israeli yatakuwa ni yapi, lakini hadi hivi sasa tayari kuna matamko mbalimbali ambayo yameanza kutolewa na viongozi mbalimbali duniani wakielezea juu ya kushtushwa na mashambulizi haya ambayo ni mashambulizi ya kushtukiza yaliyofanywa na watu kutoka pale Irani. Na hili mnakumbuka, nimewahi kuliongea pia kwenye ile group letu la WhatsApp, nikasema kwamba katika kipindi hiki tutarajie kutakuwa kuna mashambulizi au kutakuwa kuna tukio kubwa sana ambalo linaweza likareflect uhalisia wa nini ambacho kinaweza kikawa kinaendelea hapa duniani. Na kama ambavyo nimewaambia ni kwamba mashambulizi hayo ni mashambulizi ambayo pengine yamewashangaza vibaya mno watu wa kule Israel, kwa sababu wao mara nyingi wamekuwa wakizungumza kwamba wana zile Iron Dome ambayo ni mifumo ya ulinzi ambayo inazuia mashambulizi yoyote kutoka katika pande zozote, lakini mashambulizi hayo yameshindwa kufua dafu dhidi ya mashambulizi ambayo yamefanywa na watu wa kule Irani. Jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran limetoa taarifa baada ya shambulio kubwa zaidi la roketi dhidi ya Israel, ambapo imesema kwamba shambulio hilo ni jibu la mauaji ya kiongozi wa Hezbollah, mkuu wa Politburo ya Hamas, kamanda wa jeshi la Lebanon pamoja na kamanda ambaye ameuawa. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na hao watu wa IRGC wakisema wamefanya hivyo kwa ajili ya kulipiza kisasi. Na hili ni wimbi tu la kwanza la mashambulizi ambapo kwa 100% mashambulizi hayo yamefanikiwa kudungua au kufanya mashambulizi katika maeneo mbalimbali. Na bwana Donald Trump, mgombea wa Republican, amesema kwamba shambulio la Irani dhidi ya Israel ni vita na kwamba lingeweza kuzuilika, lakini namna ambavyo watu wa kule Israel wamekuwa na kiburi, basi hiyo ndio imepelekea wakafikia katika hatua hiyo. Kwa hiyo sasa hivi tuna watu wanasema, watu nimeona mitandaoni wanatania wakasema, kwa nini USA asije kumsaidia huyo Muisrael ili wamalize kabisa mchezo eh? Irani wenyewe wanasema wengine, kwa nini Irani basi asingetumia hata nyuklia moja tu ili waweze kumaliza kabisa hili janga ambalo kwa hivi sasa lipo hapa duniani. Yani taarifa kwa hivi sasa ambazo zinagonga vichwa vya habari ni pamoja na hizo. Tumeona kambi ya jeshi la Israeli kule Netzarim Corridor imepigwa na makombora ya kutosha. Hezbollah na wenyewe wakaingia kwenye show wakarusha makombora kuelekea Israel. Yani huko unaambiwa ni balaa blue. Sisi kazi yetu ni ile ile, tutaendelea kufuatilia kwa undani zaidi ili tujue nini hasa ambacho kimetokea, maana makombora haya ya Irani niwaambie tu kwa 100% mpaka 80 yamefika kabisa kule kule Israel. Yani ukiona Tel Aviv imeshambuliwa, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna hali ya hatari. Na ifahamike, kabla mashambulizi ya Irani hayajafanyika, kulikuwa kuna vijana wawili ambao walikuwa wanawafyatulia watu risasi kule Tel Aviv pale Israel, tukio ambalo limesababisha pia vifo vya watu wengi sana. Kuna vijana wawili waliingia na ma AK47 wakaanza kufanya mashambulizi kule katika taifa la Israel na hasa pale kwenye eneo la Tel Aviv. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinaendelea huko. Dunia kwa sasa hivi imechangamka, naona pamechangamka kabisa, maana tumeona pia waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu, yeye amezungumza akasema anahitaji kumpigia rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ili waweze kuzungumza, na haijulikani watazungumza nini. Ninafikiri taarifa kamili tutazipokea hapa hapa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.